Lamma ftataha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Makkata, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama alipoiteka ile Maka, ulipofunguliwa mji wa Maka ukaondoka uongozi wake kwenye mikono ya washirikina, Mtume akawa ndo aliyeutawala. Ni jambo maarufu kwenye dini linaitwa Fathu Maka. Kwa hiyo baada ya Fathu Maka, Mtume alisimama pale akahutubia, wakati mji wa Maka uko chini yake sasa, ushauteka, unaongozwa Kiislamu chini ya uongozi wa Mtume. Baada ya kuiteka Maka, Mtume sallallahu alayhi wasallama waada ummatahu mulka farisin warum, waada ummatahu mulka farisa warumi, aliwaahidi ummati wake kwamba hayaishii hapa haya mambo, sisi tutaangusha ufalme wa Fursi na tutaangusha ufalme wa Rome, utakuwa uko chini yetu. Kwa wale wasiofahamu, wakati huu wa maisha ya kidawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, dunia ilikuwa inamilikiwa na kambi mbili. Yani kulikuwa na dola mbili kubwa duniani, super powers. Kama kwa miaka ya hivi karibuni kwenye karne ya 18, 19, dunia ilikuwa imeshikiliwa na kambi mbili, kambi ya NATO na kambi ya Warsaw. Kambi ya NATO ilikuwa inaongozwa na United States of America na kambi ya Warsaw ilikuwa inaongozwa na United of Soviet Socialist Republic. Kulikuwa huku kuna USA na huku kuna USSR. Kwa wale wanaofahamu miaka ya karibuni hivi, hiyo USSR sasa hivi imeangushwa, imezidiwa kwenye vita baridi na Marekani au na NATO. Sasa hivi imebakia Russia kama Russia, lakini kulikuwa kuna United of Soviet Socialist Republics, ni umoja au muungano wa nchi za Kisovieti, na ilikuwa inashamil dola nyingi, serikali nyingi duniani. Kwa hiyo kuna nchi zinaitwa nchi za NATO na kuna nchi zinaitwa nchi za Warsaw, zimeungana, lakini maree yale makubwa ilikuwa ni Umarekani na Urusi. Kwa hiyo dunia nzima ilikuwa imechanika pande mbili. Kuna nchi nyingine nyonge changa zinashabikia siasa za mashariki na kuna nchi nyingine zinashabikia siasa za magharibi. Nyingine ndizo zikasema hatufungamani na upande wowote, lakini at least karibu dunia nzima itakuwa iko upande wa NATO au wa Warsaw. Wakati ule wa maisha ya Mtume na kwa taarifa yenu, NATO wana itikadi za Kikristo. Hata pesa ya Marekani imeandikwa in God we trust. Ni sawa sana kusema ala Allahi tawakkalna, tunategemea kwa Mungu. Naona wana imani kidogo ya dini. Lakini hawa Warsaw walikuwa ni mapagani totally, hawaamini imani yoyote, si Wakristo si Waislamu, hawana zile imani za dini kutoka kwa Mungu, hawana. Wapo na dunia yao, tuna maendeleo. Picha kama hii ya Warsaw na NATO wakati ule ndo ilikuwa wakati wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dunia imegawiwa na kambi mbili. Kuna madola mawili makubwa wakati ule, superpowers, kuna Roman Empire na kulikuwa na Persian Empire. Roman Empire ni Wakristo, wana imani ya Ukristo ndio dini yao, lakini Persian Empire ni mapagani, hawaamini dini yoyote, wao ni kuabudu moto na vitu vingine mbalimbali katika viumbe. Hawa walikuwa wakati ule ndo wameigawa dunia. Kuna nchi zinashabikia Waroma na kuna nchi zinashabikia Wapersia. Sasa Mtume kaanza daawa yake Maka kwao alipozaliwa, miaka 10 anapelekeshana nao.
Mpaka kaondoka kahamia Madina. Kule kidogo kapata utulivu, akaiendesha jamii ya Waislamu kwa misingi ya kidola, akawa yeye kama ana serikali. Na baada ya kuhamia Madina alikuwa anafanya hizi futuhati ndogo ndogo. Ile Madina ikawa inapanua mipaka yake. Maadui zao wa karibu wakipigana nao wakiwashinda, basi lile eneo la maadui walioshindwa linaingia katika himaya ya dola ya Kiislamu. Sasa alipoipiga na Maka nayo ambayo ni mahasimu wake wakubwa, alisimama pale Al-Kaaba akatoa hutuba. Katika hutuba yake akawaahidi waumini wafuasi wake kwamba tutaiangusha mpaka dola ya Fursi na Rome. Mmenifahamu eh? Nimezunguka sana ili muipate ile picha kwamba ni madola makubwa yaliyoimiliki dunia. Sasa waada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ummatahu, Mtume pale Maka aliwaahidi umati wake mulka Farisa wa Rumi, ufalme wa Fursi na ufalme wa Rum. Tutaangusha falme hizo, itatawala Uislamu. Aliposema hivi Mtume, na kwa sababu ndo kahutubia, inahesabika kama ni occasion ya kisiasa. Washabiki huko chini tena, tena huyu naye. Qala almunafiquna walyahudu, wanafiki ni wale wanaonekana ni Waislamu washaslim tayari, lakini binafsi hata wao hawana imani na huyu mtume na hawaipendi hiyo dini. Mazingira tu yametokezea, wakajikuta kwa usalama wao na mali zao bora wasilimu, washazidiwa. Lakini walikuwepo kwenye jamii ya Kiislamu wakalazimika wasilimu, lakini nyoyoni hawaupendi Uislamu na hawampendi kiongozi wa Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliposikia hotuba hii, qala almunafiquna, wanafiki wakasema, walyahudu, na mayahudi nao wakasema, haihata haihata, hili jambo haliwezekani, never. Anajidanganya tu nafsi yake. Min aina li Muhammadin mulka farisa warumi, Muhammad na ufalme wa Fursi na Waroma, wapi na wapi? Yani kama Tanzania hivi iseme tutaiangusha Urusi na Marekani. Yani hicho kituko kioja. Mmefahamu hiyo picha eh? Katoa hotuba yake Mtume, na yeye anapoongea huwa anaongea mambo ambayo keshaahidiwa. Hii Fursi dola kubwa, ina nguvu ya kiuchumi, ya kijeshi na kila kitu, lakini hii itaanguka na Uislamu utatawala huko. Na Rome nayo ni dola kubwa, lakini itaanguka Rome na Uislamu utatawala. Watu wakaanza kuguna, wapi tena bwana? Min aina li Muhammadin, wapi na wapi kwa Muhammad, mulka Farisa wa Ruma, ufalme wa Fursi na Rome. Hum a'azzu wa amna'u min dhalik, hawa watu wana power, wana nguvu, halafu defense yao ni ngumu, yani wana majeshi makubwa katika dunia hii. Muhammad vijeshi vyake hivi vya askari hivi akaiangushe Roma na Fursi. Anazungumza suala ambalo haliwezekani. Alam yakfihi Makkata wal Madina, hii Maka yake alokusha kuipata na Madina haimtoshi, si ajiimarishe tena hapa atulie. Hata tamia fi mulki Farisi wa Rum, mpaka atumai awe na tamaa ya kuangusha Fursi na Rom. Wapi na wapi, ataweza wapi? Fa anzala Allahu, ndo Allah akamteremshia pale aya hizi. Qul, sema ewe Mtume, Allahumma, ewe Mola, malikal mulki, mmiliki wa falme zote, au mmiliki wa ufalme. Ufalme haswa uko kwako, wewe ndo mfalme mkuu. Tu'til mulka man tashau, unampa ufalme unayetaka kumpa ufalme. Watanzi'ul mulka mimman tashau, na unaunyang'anya ufalme kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya.
Yani maana yake, qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, ya Allah, ewe Allah, ya malika kulli shay, ewe uliyemiliki kila kitu. Tu'ti lmulka man tashau wa tanzi'u lmulka mimman tashau, ufalme wewe unampa unayetaka kumpa, na pia ufalme unaupokonya kwa unayetaka kumpokonya. Usema huyu tena basi imetosha, unamnyang'anya. Firauni kafanya juhudi za kila aina na vituko vingi katika dunia hii, mpaka kuchinja watoto wanaozaliwa, yote analinda ufalme wake tu. Lakini siku zilipofika kaondoka kizembe kweli kweli. Haikutegemewa kwa mtu kama yeye anayejiita Mungu kufa vile. Kwa hiyo Allah anaweza kufanya lolote wakati wowote anapotaka. Yeye ndo mfalme wa wafalme. Kwa hiyo akaambiwa Mtume, watu wanakukebehi, wanabeza maneno yako, hebu sema hivi, ongea na Mola wako maneno haya, na yanakuwa ni aya mwongozo ndani ya kitabu. Wenye imani wanafahamu siri za aya, wanafahamu kipi kimekusudiwa Allah akisema au akiteremsha maneno yake kwenye aya. Qul, sema. Kwa hiyo Mtume kasema na wafuasi wake wameyasema haya maneno, na sisi ndo tunayasema haya maneno mpaka leo yapo. Qul ya Allahu, sema ewe Allah, ya malika kulli shay, ewe mmiliki wa kila kitu. Tuti lmulka man tashau wa tanzi'u lmulka mimman tashau, ufalme unampa unayetaka wewe kumpa na unampokonya unayetaka kumpokonya ufalme. Anta almutasarrifu fil akwan, wewe Allah ndiye unayefanya tasarufu ya kiuongozi ya kimamlaka kwenye ulimwengu, mbinguni na ardhini, unafanya unalotaka. Tahabul mulka liman tashau, ufalme unamtunukia unayetaka kumpa, kumtunukia. Watakhla'ul mulka, na unauondosha au unauvua ufalme, mimman tashau, kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya au kumvua ufalme. Watuizzu man tashau, na wewe Allah unamnyanyua, unampa nguvu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamuondolea nguvu unayetaka kumuondolea. Tu'ti lizzata liman tashau, unampa izza, na izza ndio hiyo authority and power, mamlaka. Unampa izza unayetaka we Allah. Wadhillata, na pia unampa dhilla, ni kukosa hiyo power, ukawa mtu haye ohe, unayepelekeshwa, unayeburuzwa. Allah unampa dhilla liman tashau, unayetaka kumpa dhilla, anakuwa ni dhalili. Biyadika alkhairu, kheri yote unayoweye. Biyadika alkhairu, kheri unayoweye mikononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Allah juu ya kila kitu ni muweza, lolote unaweza. Kwa hiyo hebu sema maneno haya na wafuasi wako wayakariri, wayaseme maneno haya. Yani biyadika wahdaka, mikononi mwako wewe Allah peke yako. Khazaina kulli khairin, ndimo mulimomiliki khazina za kila kheri. Wa anta ala kulli shay'in qadirun, na wewe Allah kila kitu unaweza. Tuliju laila fi nahari, ilaj ni kuingiza kitu mahala, kitu kimoja kinaingizwa ndani ya kitu kingine. Kwa hiyo Allah kama ni wakati ni wakati tu, na kama ni dunia au ardhi yetu hii iko kwenye open space, iko angani tu. Lakini kwa nini mara tunaona usiku mara mchana, mara usiku mara mchana, kwenye kitu ambapo kiko tu angani? Yuko anayefanya hivyo. Kwa hiyo akaambiwa sema tuliju laila fi nahari, we Allah unauingiza usiku ndani ya mchana. Tulikuwa na usiku jana tumelala, eh? Ule usiku wetu uliopita umeingizwa ndani ya mchana huu. Sasa hivi kweupe kila pahala. Usiku upo lakini umeingizwa ndani ya mchana sasa hivi.
Alafu sasa hivi mchana tunao, mchana huu utakwenda kuingizwa ndani ya usiku. Mnafahamu hiyo picha? Mchana upo, lakini utachukuliwa ufichwe, uingizwe ndani ya usiku, pawe kiza. Na usiku nao utakaa kwa muda, alafu utachukuliwa uingizwe ndani ya mchana, ufichike, udhihiri mchana. Allah ndo anafanya hayo. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana. Watuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Tudkhilu laila, unauingiza usiku fi nahari, ndani ya mchana. Kama tudkhilu nahara fi laili, kama unavyouingiza mchana ndani ya usiku. Usiku unauingiza ndani ya mchana na mchana unauingiza ndani ya usiku. Mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo na mambo ya utawala, mambo ya riziki, afya. Leo mzima na kiburi chako, kesho unakuja kupata gonjwa, miezi mitatu, miaka miwili, uko kitandani hospitali unauguzwa. Kwa hiyo wewe uliye mzima usifanye kiburi na hiyo afya ulionayo. Anything can happen at any time. Lolote linaweza likakutokezea wakati wowote. Leo mzima, kesho ukawa mgonjwa. Leo una pesa ukaambiwa umefilisika, ukaonja maisha ya umaskini au ufakiri. Allah anafanya vyote hivyo. Fatazidu fi hadha, fatuzidu fi hadha watunqisu fi hadha fi dhaka. Wewe Allah, huyu mwingine unaweza ukamzidishia na huyu mwingine unaweza ukampunguzia, wala aks, na kinyume chake, huyu unampunguzia, huyu unamuongezea. Wa hadha fi fusuli sunna. Wa hadha, zoezi hili la vitu kuingiliana au kubadilika, fi fusuli sanati shitaan wa saifa, zoezi hili linaonekana kwenye miongo ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka mmoja tunapata kusi, kaskazi, pupwe, vuli, mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Kija kipindi cha mvua hapa, saa hizi unajishauri nitatokaje, ngoja nijibanze kwanza, lakini likitoka jua utasema mvua haitonyesha tena. Allah ndo anafanya hivyo, pandisha, shusha, weka, ondoa, zidisha, punguza, ndo kazi zake Allah. Watukhrijul hayya minal mayit, pia katika kazi zako Allah unakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Yai unaweza ukaliweka hapa litakaa hata miaka miwili, kwa sababu halina uhai, halina movement. Lakini kutoka kwenye yai anatoka kiumbe mzima mwenye akili yake, maarifa, anajua huyu adui yangu, huyu rafiki, hiki chakula, hiki hakinifai. Kiumbe kilicho hai. Na hichi kiumbe kilicho hai kinaweza kikatoa yai tena vile vile. Unaona eh? Au mtu mwema wa kheri, mcha Mungu, akazaa kafiri, bonge la kafiri, matatizo matupu. Sasa huyu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mbona tofauti? Ndio hivyo. Hata Nuhu kazaa watoto, ni mtume wa Mungu, lakini mpaka anaambiwa ya Nuhu innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Nuhu, ndiyo nilikuahidi na kuokoa wewe na watu wako na familia yako, huyu siye wako mwanao, lakini huyo sio katika ahli wako niliyokuahidi. Innahu amalun ghairu salihin, huyo ni amali mbovu, yani anafanya amali zisizo za sawa mpaka akapata hilo jina. Yeye mwenyewe ni amali mbaya huyu, hawezi kuwa ni katika watu wako niliyokuahidi, achana naye. Kwa hiyo kwenye mtu wa kheri anaweza akatoka mtu wa shari akazaa shari tupu, na mtu wa shari anaweza akazaa mtu wa kheri mwema kabisa, kama walivyotoka kina Ibrahim kwenye mababa wakorofi. Si picha mnaziona hizo?
Kwa hiyo yote Allah anafanya. Mtu mkorofi anazaa mtu mwema, na mtu mwema akazaa mtu mkorofi. Tajiri akafukarika na fakiri akatajirika. Yote Allah anafanya. Tukhrijul hayya minal mayiti, unatoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Wa tukhrijul mayyita minal hayyi, na unatoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Tukhriju zar'a minal hubbi, we Allah unaweza ukauotesha mmea kutokana na punje au kokwa. Unatupa chini mbegu, punje ya mtama, na wakati mwingine accidentally hujakusudia kupanda mtama, ulinunua mtama upike uji. Katika kuoshaosha mtama, punje moja ikamwagwa na maji jalalani, ukatoka mtama mzuri, mmea wa mtama ukazaa, wakala ndege. Kwa hiyo punje iliyokuwa haina uhai imeotesha mmea wenye uhai, ukazaa tena punje za mtama au mpunga au chinginecho. Ni mifano hiyo ya kazi za Allah. Tukhriju zara min alhubbi, Allah wewe unatoa mmea wenye uhai kutokana na punje iliyokuwa imekufa. Walhubba min azar'i, na unatoa punje zisizo na uhai kutoka kwenye mmea wenye uhai. Wanakhlata minan nawati, unaotesha mtende kutokana na kokwa tu ambayo haina uhai. Wanawa, na unaweza ukatoa ukazalisha kokwa minan nakhla, kutoka kwenye mtende. Walbaidata minadajaja, unatoa yai kutoka kwa kuku mwenye uhai na mbio zake na maarifa ya kujitafutia chakula na kulea watoto wake, anatoa yai. Wadajaja, na unatoa kuku mwenye uhai minalbaida, kutoka kwenye yai. Walmu'min, unaweza ukamtoa kiumbe mu'min minalkafiri, kutoka kwa baba kafiri. Walkafira, na unaweza ukamtoa kiumbe kafiri minalmu'min, kutoka kwa mtu mu'min. Hakadha qala Ibn Kathir. Mifano kama hii ameisifia au ameitoa mwanawachuoni Ibn Kathiri, ya kwamba Allah anatoa kilicho hai kutokana na kifu na anatoa kiumbe kifu kutokana na kilicho hai. Waqala Tabari, mwanawachuoni mwingine Tabari amesema wa aula ta'wilati, taawili nzuri na bora zaidi kwenye hii aya bisawabi, ambayo tuchukulie hiyo ndio itakuwa ni sahihi zaidi iliyosibu. Taawilu man qala, ni taawili ya mtu anayesema yukhriju linsana alhayya, Allah anamtoa binadamu aliye hai, wal an'ama wal bahaim, na Allah anawatoa akawaleta hapa duniani wanyama wanaoitwa an'amu, wale tunaowafuga, wal bahaim, na wanyama wengine tusiowafuga. Wote hawa wanatoka wakaja duniani minan nutfafi almaniyati, kutoka kwenye matone ya manii. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, simba, chui, paka, mbwa, nani, wanapandana. Maji yao tu yale ya manii ambayo hayawezi kuambiwa yana uhai, ndio yanakuwa sababu ya kuumbwa wanyama wengine. Si tunaalikana harusi hapa, bwana harusi naenda kuona nini? Mnaingia ndani wawili, bibi na bwana. Allah akitaka baada ya muda sio mrefu anakulipeni kitoto, mnakuwa watatu ndani ya nyumba. Baada ya muda mnaongeza mwingine, mnakuwa wanne. Ukija wanangu hawa, wanangu hawa. Ni viumbe hawakuwepo, Allah kawaleta kupitia weye. Umefahamiana? Walikujaje? Manii yako, mbegu za uzazi zimekutengenezea watu kama weye, na pengine wawe mjanja, wajanja zaidi mjini kuliko weye. Uende ukaloe kwao, baba nimeishiwa mwanangu, niwezeshe. Unaona, alikuwa ni manii, kikaja kitoto kichanga ukahangaika, lakini inakuwa kijanja zaidi baadaye kuliko wewe. Allah ndo anavyofanya. Anasema Tabari, hiyo ndo tafsiri nzuri, tawili nzuri. Wa yukhriju nutfata au nutafi, Allah anatoa hayo manii. Wa yukhriju an-nutfata al-maniya, anatoa Allah matone ya manii min al-insani al-hayy wal-anami wal-bahaim, kutoka kwa binadamu aliye hai na wanyama hoa na wanyama mbwao na wanyama wengine waliokuwa wahai, wanatoa mbegu na mbegu zao zinazalisha wanyama wengine. Mzunguko huu ndo unaoipamba dunia mpaka sasa ukaona inaendelea. Utasema hii shamba langu, ili shamba unalosema lako wameshalimiliki wengi huko nyuma, wakasema lao, wameondoka, mpaka nawe sasa wanasema hii shamba langu. Ulilipataje? Nilinunua kwa fulani. Mzunguko huu ndio unaoipamba dunia ikaonekana ina maisha marefu, bado viumbe wapo hawajesha, wakiondoka wengine, wengine wanakuja. Allah ndo anafanya hiyo kazi, anazungusha zungusha vitu. Tangu wa huko mwanzo walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi, wanakula nyama, hawajawamaliza mpaka sasa. Ukitoka nje wapo mbuzi. Kweli si kweli? Haweshi. Wanachinjwa kila siku, mnakula nyama, lakini haweshi, sababu wanachinjwa wengine, wengine wanazaliwa. Allah ndo anafanya hivyo. Watarzuqu man tashau bighairi hisab, na wewe Allah ndiye unayemruzuku umtakaye pasi na mwenyewe kutarajia. Unamruzuku umtakaye pasi na mwenyewe kutarajia. Yule aliyekuwa rais hakutegemea hapo nyuma alipokuwa mdogo kwamba mimi nitakuwa rais siku moja. Hakuna anaye na matumaini hayo, lakini ni mzunguko tu wa maisha na mipango ya mmiliki wa ulimwengu huu. Anafanya hivyo vitu, huyu anapita hapa, anapita hapa, inapatikana sababu, anaenda hapa, mambo yanaenda. Unampa riziki zako Allah unayemtaka pasi na hisabu, pasi na mwenyewe kwamba alitegemea siku moja atapata hichi, atakuwa hivi. Tuti man tashau ataan, wewe Allah unampa unayemtaka kipawa cha kumpa, wasian, cha kutosha, kingi, kipana, bila idin wala tadyiqin, pasi na maandalizi yake yeye mwenyewe au matumaini yake. Na unapotoa unatoa pasi na kubania bania. Ukiamua kiumbe wako umpe kitu, unampa kitu cha maana. Allah unafanya hivyo. Thumma naha taala, halafu akakataza Allah mtukufu baada ya aya hizo za masala ya izza,